Hii ni Habari Kwanza.
Asante. Jina langu ni Jonas Kitiga. Jonas Kitiga ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wilaya ya Mufindi. Ninaongoza majimbo matatu: Mafinga, Mufindi Kaskazini na Mufindi Kusini. Leo tarehe 6 ya mwezi wa 10, tulikwenda pale kwa mkurugenzi, kwa maana ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mafinga mjini, kwa ajili ya kupewa barua za majibu ya rufaa kutoka tume kwa mujibu wa utaratibu ambao upo, ambapo wagombea wetu wawili, ndugu Mduda Kwame pamoja na ndugu Huruma Msigala, ambao walipinga kuenguliwa kwao, lakini pia walipinga kuteuliwa kwa wagombea wenzao wa Chama cha Mapinduzi. Sasa jana tulikwenda pia pale tarehe 5 tulikwenda tukifuatilia majibu ya kupewa barua kwa kuzingatia tangazo la serikali ambalo limetolewa kupitia gazeti la Mwananchi, gazeti la tarehe 3 Oktoba siku ya Jumamosi, ambalo lilitoa orodha ya majina ya wagombea, maeneo wanayogombea, ikiwa ni pamoja na maamuzi ya rufaa zao, kulingana na namna kila mmoja alivyokuwa amekata rufaa hiyo. Sasa jana tulipofika pale tulivutana kidogo na msimamizi wa uchaguzi kwamba yeye hajapewa barua yoyote kutoka tume. Sasa tukamwambia ni vizuri basi, kwa sababu siku hazigandi, sisi tunaofanya kampeni, vyama vya siasa na wagombea, mtaji wao ni siku na hazigandi. Kwa hiyo urasimu wowote ule tulimuomba ajitahidi uondoke ili basi tupewe majibu hayo, ambapo wagombea hawa waliruhusiwa kuendelea kugombea kwa mujibu wa tangazo la serikali kwenye gazeti. Sasa tulivutana vutana sana kwamba yeye kwanza hawezi kutoa hayo majibu kwa wakati huo, tusubiri awasiliane. Tukamwacha kwamba leo asubuhi sasa tuende tukachukue. Tumefika asubuhi, tumekaa sana. Tumefika ilikuwa saa 3, tumekaa mpaka saa 5 kwamba tunahitaji kuendelea kusubiri, majibu hayajawekwa sawa. Leo hakutuambia majibu hayapo, ila amesema majibu hayajawekwa sawa. Baadaye kama saa 6 kasoro tukapewa barua. Mimi kama kiongozi nikawaongoza wagombea wakapewa hizo barua. Sasa zile barua zinachanganya kidogo, kwa sababu ni barua ambazo kwanza hazitoi ruhusa kwa wao kuendelea kama wagombea kama tangazo la serikali linavyotaka kwamba hao waendelee kugombea. Lakini pili, yaliyomo kwenye hizi barua ni majibu ambayo ni ya barua ya rufaa dhidi ya watu ambao wao waliwakatia. Kwa mfano, Bwana Mduda yeye alikata rufaa dhidi ya Meja Mwaludumu Kalinga wa Chama cha Mapinduzi. Sasa majibu ya awali yaliletwa kwamba rufaa yake imekataliwa dhidi ya Bwana Meja Mwaludumu Kalinga, kwamba Meja Mwaludumu Kalinga aendelee kugombea wakati ule. Sasa rufaa yake ya pili ambayo alikata kuhusiana na kupinga kuenguliwa kwake haijajibiwa.
Na ambayo kimsingi kwenye gazeti hili la serikali ukiangalia inataka kusema hiyo rufaa pamoja na kucheleweshwa kwake na pengine urasimu ufutike, matangazo yametolewa kupitia gazeti la serikali kwamba Bwana Mduda na Bwana Huruma Msigala waendelee kugombea. Sasa majibu ya barua hii yanatuchanganya sana. Rufaa yako kwa mfano, naomba nisome kwa haraka. Rufaa yako dhidi ya Meja Mwaludumu Kalinga wa Chama cha Mapinduzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kikao chake cha tarehe 14 hiyo kilipitia na kujadili rufaa yako. Kwa mjibu wa maelezo na vielelezo vilivyoambatanishwa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekataa rufaa yako kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kifungu cha 42(4)(a) cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292 kinaweka masharti ya mgombea kutoa na kusaini tamko mbele ya hakimu. Kitendo cha kusaini tamko katika kipengele E cha fomu namba 8B tarehe 14 mwezi wa 8 na hakimu kuthibitisha kipengele hicho tarehe 18 ni kinyume cha matakwa ya sheria. Pia rufaa imewasilishwa nje ya muda kinyume cha kanuni na kanuni ya 29 kifungu cha kwanza cha kanuni ya uchaguzi serikali za mitaa mwaka 2020. Uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi ulitolewa tarehe 27 mwezi wa 8 jioni na rufaa ya mrufaniwa iliwasilishwa kwa msimamizi wa uchaguzi tarehe 29 saa 5:06 asubuhi. Kwa msingi huo rufaa yako imekataliwa. Ukisoma hii barua unaona kabisa inakinzana. Si kweli kwamba walitoa rufaa hiyo ilitolewa nje ya wakati, si kweli. Lakini pia hii jibu hili linalotolewa sio ya rufaa dhidi ya yeye kuenguliwa, ni rufaa dhidi ya Meja Mwaludumu Kalinga kupingwa, kuteuliwa. Sasa haya mambo haya yanatuchanganya. Na sasa msimamo wa chama chetu ninauweka katika maeneo kama matatu. Eneo la kwanza ni kwamba tunakataa, tunapinga na kulani vitendo vyote vinavyofanywa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mafinga dhidi ya wagombea wetu, kuwayumbisha hapa na pale. Na si huyu tu, ni wagombea wengi ambao tumehangaika sana kutaka kupewa majibu ya barua zetu za mapingamizi na kadhalika. Tunapinga pia kuna usiri ambao wakati mwingine hata hatuuelewi. Usiri ambao hata unapomhoji kwamba kwa nini kunakuwa na urasimu namna hii pale pale ofisini, tukiachana kutoka tume Dodoma, mkurugenzi au msimamizi wa uchaguzi huyu amekuwa ni mtu ambaye hana ushirikiano wa karibu, na akiona ana mambo hayaendi sawa tunapomhoji, yeye anatoa taarifa polisi kana kwamba kuna vurugu. Polisi wamekuja mara kadhaa pale ofisini na tumekuwa tukizungumza vizuri, hatujawahi kufanya vurugu, lakini tumekuwa tukizungumza naye kuhusiana na namna anavyopaswa kutimiza majukumu yake vizuri, kwa sababu tunahitaji kukimbizana na wakati. Tarehe za kampeni hazisubiri masuala ya urasimu namna hiyo. Msimamo wetu wa pili pia ni kwamba tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi icomply, itoe kauli kupitia tangazo hili iliyoweka yenyewe kwenye gazeti hili la Mwananchi la tarehe 3 mwezi Oktoba, siku ya Jumamosi, kwamba wagombea wetu wamerudi waendelee kugombea. Itoe ufafanuzi ambao unakidhi matakwa ya haki ya wananchi wa Mafinga ambao mpaka sasa wako kwenye hali tete. Kwa sababu gani? Wanachama wa Chadema Mafinga na wananchi wa Mafinga, pingamizi ambalo waliwekewa wagombea wetu hawa wawili ni pingamizi ambalo halikuwa na mashiko kisheria, na wagombea wengi maeneo mengi wamerudishwa kwa pingamizi la aina hiyo hiyo. Sasa Mafinga hawarudishwi, lakini hata tulipopata tangazo la serikali kwenye gazeti bado msimamizi wa uchaguzi wa Mafinga eti anasema tume haijasema hivyo.
Sisi tuna mashaka hapa kwamba kuna mawasiliano ambayo ni ya kuwaengua kwa kulazimisha wagombea wetu wa Mafinga. Kuna mawasiliano yaliyopo kati ya wafanyakazi wa tume walioko Dodoma na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mafinga. Kuna mawasiliano ya kuhujumu kwa makusudi haki ya wagombea wetu. Kwa hiyo sisi tunamtaka msimamizi wa uchaguzi pamoja na tume watoe barua za hao watu kama ilivyotolewa kwenye hili tangazo mara moja, wagombea wetu waendelee na kampeni. Hiyo ni msimamo wetu wa pili. Msimamo wa tatu ni kuhusiana na kuto muamini msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mafinga. Tunapata shida kuendelea kumwamini kwa sababu namna ambavyo mapingamizi yetu na rufaa zetu tulivyoziwasilisha na namna ambavyo amezishughulikia tangu hatua za awali tukiwa jimboni Mafinga na hii hatua ya upelekaji wa nyaraka hizi tume, kuna mushkeli. Kwa mfano, kwenye viambatanishi, misimamo ya ofisi ya msimamizi wa uchaguzi anasema viambatanishi sisi hatukuviambatanisha kwenye hizi barua, ambapo tume haijataja kitu chochote kuhusiana na viambatanishi. Sasa mashaka tulionayo tuliyosikia pale kwa msimamizi wa uchaguzi ni kwamba hawa wananyofua hizo nyaraka, kwa sababu nyaraka zetu sisi viambatanishi tunavyoviambatanisha kuvipeleka tume, wao wanasema havikupelekwa. Wao tume haijasema kwamba havikupelekwa, na wala huo ushahidi wa kwamba nyaraka zetu hazikupelekwa haionyeshi eti ni kwa nini. Kwa hiyo tunahisi viambatanisho vyetu vilinyofolewa. Kwa hiyo hatuna imani naye kwenye eneo hilo. Hatuna imani naye pia kwa namna majibu haya yanavyojibiwa. Yaani yeye tunavyozungumza naye, tukienda kuongea naye, tukibishana sana, ndio analeta majibu ya tume. Lakini yeye kama yeye kwamba ana wajibu wa kufanya kazi hii kwa wakati kuendana na tarehe na ratiba ya mikutano na kampeni, ni mpaka tuende tukabishane naye. Kwa hiyo huyu mtu kuna kitu ana njama na Chadema, anataka kuhujumu Chadema. Kwa hiyo hatuna imani naye. Na tume watusikie, Watanzania watusikie, hatuna imani naye kwa sababu anakata kiu ya nini? Anapoteza matumaini ya watu wa Mafinga kujipatia wagombea wanaotakikana. Ushahidi mwingine ndio kama unaoonyesha kwamba hatuna imani naye. Kwa mfano, rufaa hii imepokelewa leo tarehe 29 mwezi wa 8. Anayepokea ni msimamizi wa uchaguzi ambaye ndio yeye mkurugenzi. Na majibu ya rufaa, majibu ya mapingamizi yalitolewa tarehe 28. Masaa 24 ya tarehe 28 ni tarehe 29. Sasa yeye ukiangalia haya majibu yanayotolewa na tume ni majibu ambayo tunaona kimsingi yeye huyu anaishawishi tume kwa maslahi yanayojua yeye. Yeye huyu anailazimisha tume kwa maslahi yanayojua yeye. Yeye huyu ndio mshauri wa tume kwa ngazi ya jimbo la Mafinga. Yeye anajua, yeye analazimisha yeye majibu ionekane eti tulitoa barua nje ya wakati. Pia kimsingi barua, nyaraka zozote zile katika kuwasilisha tume au kwa ofisi ya msimamizi wa uchaguzi zinaenda kwa mjibu wa taratibu, ni ndani ya masaa 24 au ndani ya masaa 12. Nyaraka zote zinakwenda hivi. Kama unapeleka nje ya wakati, hizo nyaraka haziwezi kupokelewa. Sasa hizi zilipokelewa, zikasainiwa, akazipeleka ndani ya wakati, halafu yanakuja majibu eti ni nje ya wakati. Kwa hiyo sisi kama Chadema tunataka tutendewe haki kwenye maeneo hayo, na Watanzania wajue kwamba watu wa Mafinga, Chadema Mafinga, tunapunjwa haki yetu, na hivyo msimamo wetu pia tutaendelea, tutadai haki yetu, hatutaiomba, tutadai haki yetu kwa gharama yoyote ile.
Hii ni Habari Kwanza.